Basi nenda Maisha na Viwango TV. Kesho somo la leo litakuwa limeshapanda pale Maisha na Viwango TV. Amina. Kitabu cha Yona sura ile ya kwanza. Kitabu hiki kina sura moja, mbili, tatu, nne. Kina sura nne na sisi tuna siku nne. Kwa hiyo kila siku tutajifunza sura moja. Na leo tutajifunza mistari yote 17. Kwa hiyo kama ulikuwa hujakisoma hiki kitabu, nitakulazimisha ukisome chote ili ninapokuwa nikitembea unakuwa unaelewa kile ninachotembea nacho katika wiki hii. Yona kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Kwa hiyo wiki hii nitafundisha huu mfululizo wa hili somo, na somo letu linaitwa kurudi kwenye nafasi au rudi katika mstari, rudi kwenye nafasi yako. Tacheza sana na kichwa cha habari hicho kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili. Na unajua iko hivi, kama Wakristo lazima tujijenge kiimani, hasa katika imani ya Kikristo. Tulipo sio sehemu nzuri, kanisa liko sehemu ambayo sio nzuri. Tunahitaji kujijenga sana kiimani. Kanisa linashambuliwa, Wakristo wengi wanarudi nyuma, lakini pia katika wiki hili utajifunza kurudi kwenye kusudi ambalo ni la kumtumikia Mungu. Kuna watu Mungu aliwaita waweze kumtumikia, lakini wamemwacha au wamezembea kwa namna fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana katika wiki hili ukajua mambo hayo. Na jambo la tatu ambalo utajifunza katika wiki hili kwamba unawezaje kuishi katika misingi ya kimungu. Kwa hiyo tutaliangalia sana neno la Mungu katika maisha yetu, jinsi gani tunaweza kuliapply kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ya kuimarishana kiimani kama kanisa, jinsi gani ya kurudi katika kusudi kama kanisa, lakini pia katika wiki hili namna gani tunaweza tukaliishi neno la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dunia sasa hivi iko mbali, giza ni kubwa sana, kanisa limelala, watumishi wengi wamelala, mambo yamekwama, kila mtu anapiga kelele, lakini tunapokutana mnaenda kukumbushana inakuwa ni jambo la msingi sana. Yona sura ile ya kwanza tutasoma ile mistari 17 yote. Neno la Mungu linasema, basi neno la Bwana likamwijia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremkia hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na pige kura mpate kujua mabaya haya yanatupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani? Lakini nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani?
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotutenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. 13. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi kwa Bwana, warudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. 14. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitubatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. 16. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kwenda na kuweka nadhiri. 17. Bwana akamweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku, na Mungu alibariki neno lake. Amina. Mtu mmoja aliwahi kusema, maisha yote hayo unayoona yanahitaji mahusiano. Huwezi ukaishi duniani peke yako. Ili uweze kufika mbali, unahitaji watu wa kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, watu hao wanaweza kuwa ni watu ambao unawafahamu au ni watu ambao usiwafahamu. Lakini kwamba chochote unachokifanya unahitaji watu. Na maisha ya mtu ni matokeo ya watu walionao, ni matokeo ya watu waliomzunguka, ni matokeo ya watu ambao anafanya nao maisha kile inapoitwa leo. Kwa sababu hiyo, hata hizi huduma tunazozifanya tunahitaji watu. Kuna mtu anahitaji kuwa mwana maombi, kuongoza maombi, kuna mtu anahitaji kuwa kwenye mitambo, kuna mtu anahitaji kutia moyo, kuna mtu, yani kila eneo la maisha linahitaji watu. Na kwa sababu hiyo, ukiona unahangaika sana, ujue ni kwa sababu ya cycle ulionayo. Na ukiona vile vile umefaulu, ujue ni kwa sababu ya cycle ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, unapoingia kuchagua watu wa kuwa nao, lazima uwe makini sana, kwa sababu watu hawa ambao utakuwa nao au utakaowaingiza kwenye mfumo, uwe na uhakika watakuwa na mchango sana kwenye maisha yako. Na kitabu hiki cha Yona ni kitabu ambacho kinalionyesha hili kusudi la mahusiano kati ya mtu na mtu. Kitabu hiki cha Yona, Mungu amesema na Yona kwa habari ya kwenda Ninawi. Unasema kwamba Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Syria, Na kipindi hicho Syria ndio ilikuwa inatawala. Na kwa sababu ilikuwa inatawala kuanzia Misri na kuja mpaka Uajemi, Ghuba ya Uajemi. Ni moja ya nchi ambazo zilikuwa na nguvu sana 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 nyakati za Biblia. Ni nchi ambazo hazikutawala tu watu wake, lakini zilitawala mpaka taifa teule la Mungu. Lakini ukisoma historia ya Syria na Ninawi unakuta kwamba utawala wa watu hawa ulijaa uovu mwingi. Biblia inasema kwamba mauaji yalikuwa ni makubwa sana kipindi cha utawala wa watu wa Ninawi. Kuna wakati watu waliuawa na kupangwa mjini. Kuna wakati watu waliuawa wakatumika kupanga kuzuia maji. Ukisoma historia, Biblia inasema ya kwamba unaposoma historia, ule uovu na ukatili uliokuwa ukifanyika, lengo lilikuwa ni kuchukua rasilimali na kujenga mji wa Ninawi, kwa sababu mji wa Ninawi ulistawi sana, lakini katika damu zilizomwagika, katika dhuluma nyingi ambazo zilimwagika. Mambo haya maovu hayakuishia tu kwa watu wa mataifa, yakafika mpaka kwenye taifa teule la Mungu la Israeli, na wenyewe wakawa chini ya utawala wa Ninawi au Syria. Ninawi ilikuwa ni capital city, yani nchi mkuu. Kwa sababu hiyo sasa tunasema kwamba Mungu akasikia ule uovu ukamfikia mbinguni. Kaona kwamba siwezi kuendelea na hali hii. Kwa hiyo akachofanyika Yona kumudhihirishia Mungu kwamba hayuko tayari kwenda, akachukua tiketi kuelekea Tarshishi. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tuko pamoja mpaka hapa? Nataka unielewe sana huku na kuanzia, kwa sababu usiponielewa kwenye huu msingi, yamkini hizo sura zingine unaweza usinielewe kabisa. Ninajenga msingi wangu, lakini utanipata baadaye. Kwa hiyo Yona akaamua kuondoka kuelekea Tarshishi ili ajiepushe na uwepo wa Bwana, ili ajiepushe na kupeleka injili kwa watu ambao yeye alikuwa hataki watubu, isipokuwa anataka Mungu awaadhibu. Lakini nachotaka niseme tu hapo kwamba unajua, kuna wakati mwingine unaweza kuona uovu unaendelea alafu kafikiri kwamba Mungu aachilie adhabu. Mungu wetu hayuko namna hiyo. Pamoja kwamba alichagua taifa la Israeli kuwa taifa lake, lakini ifahamike kwamba kwa sababu wote wenye mwili ni wa Mungu, Mungu huachilia neema kwa kila kiumbe chake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaamua kwenda Tarshishi ili ajiepushe na uwepo wa Bwana. Biblia inasema katika sura tulizozisoma ya kwamba alipokuwa akielekea Tarshishi, jambo kubwa lilitokea, kwamba ikatokea dhoruba kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika maisha yote ya watu hao ambao walikuwa wakisafiri na hii meli. Kwa hiyo lakini Biblia inasema kwamba Yona alipopanda hakuishia tu kupanda kukaa kwenye siti za meli, akashuka chini, akaenda kujificha kwenye mizigo, akatulia huko. Kipindi watu wanalia, yeye amelala kabisa usingizi. Kipindi watu wanateseka, yeye amekaa huko chini. Kipindi watu wanapambania uhai wao, yeye amelala. Baadaye wakashtuka wakasema, mbona kama tunataabika sana, lakini kuna watu kama hawaoni hili jambo ambalo tunalipitia kuwa ni jambo kwetu. Kuna mtu yuko huku chini, ina maana yeye hajui kama tunaangamia. Biblia inasema kwamba watu hawa ikabidi wamfuate Yona kumuuliza, ndugu, tuko kwenye dhoruba kali, tuko kwenye mahangaiko makali, but why wewe ni kama hushtuki? Utuambie wewe ni nani, ni kabila gani, unatokea nchi gani? Kwa lugha nyingine tutambuane, kwa sababu hiki tunachokipitia ni kitu kikubwa sana. Kimsingi lazima na wewe ushtuke, lakini mwenzetu tunaona unakoroma usingizi. Biblia inasema ya kwamba Yona akawaeleza yeye ni nani, Anatoka wapi na kabila lake nani? Wakasema, kumbe wewe ndiye chanzo. Kwa hiyo wakapiga kula, wakasema sasa inabidi tukufanyie nini? Yona akawapa solution, akamwambia kwamba nikamateni, kisha nikamata, nitupeni overboard, tupa ndani ya maji, then hii hali mnayoipitia hamtaiona tena. Sema amina kama unanielewa. Nani tuko pamoja mpaka hapo? Amina. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kwa sababu hao walikuwa ni binadamu, wakajaribu kupambana na meli yao kwamba yamkini kabla hatujamtupa mtu huyu tupambane, labda tunaweza tukafika, lakini mambo hayakuwa hivyo. Ikabidi tu wamkamate Yona na kumtupa baharini. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumtupa tu Yona baharini, bahari ile ikatulia. Sasa kuna mambo fulani ya msingi ambayo nataka tuyaangalie kwenye mistari tunapotembea pamoja, ambayo inaweza kutusaidia kujenga imani yetu, kurudi kwenye kusudi letu na kuyaishi kwenye maisha yetu. Kuna kitu cha kwanza ambacho tunajifunza kama kanisa. Jambo la kwanza, unapoamua kukaa nje na uwepo wa Mungu, uwe na uhakika kwamba umeamua kuishi nje na mapenzi ya Mungu. Narudia tena, unapoamua kukaa nje na uwepo wa Mungu, uwe na uhakika kwamba umeamua kuishi nje na mapenzi ya Mungu. Ukisoma tu ile sura ya kwanza, unaona Mungu anasema na Yona kwa habari ya kwenda. Lakini ukifika sura ya tatu anasema, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi ili apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremkia Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi, akakata nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao hao watu wa Tarshishi, ajiepushe na uso wa Mungu. Kwa hiyo tunamuona Yona hataki kutimiza kile ambacho Mungu amemwita kukifanya. Unajua, katika utumishi huwa hatuchagui kutumika, huwa tunaitwa kutumika. Na unapoitwa kutumika inabidi ufanye ya yule aliyekuita. Sijui kama tunaelewana wana wa Mungu. Kwa sababu ukichagua kutumika, maana yake ni kwamba kama kuna kitu ambacho kitakuwa hakiko sawa, unaweza kuamua kuachana nacho. Lakini kama umeitwa kutumika, maana yake ni nini? Utasikiliza yule aliyekuita anataka ufanye nini. Kwa hiyo haijalishi kitakuwa ni kizuri au kibaya, lakini itabidi ufanye, kwa sababu hauko kwenye matakwa yako, uko kwenye matakwa ya yule aliyekuita. Yona akakataa. Yona akaondoka. Yona akaachana na mpango wa Mungu. Yona akasema no, mimi siwezi kufanya kile ambacho Mungu anahitaji, kwa sababu mpango wangu mimi ninachotaka ni kwamba wewe unahitaji hawa kuwaadhibu, sio mimi niwapelekee tena neno alafu waokoke, alafu wampokee Yesu, alafu warehemu, alafu waendelee kuenjoy. Hapana, walioyafanya ni mabaya, walioyafanya ni mengi, lazima mkono wa Mungu uwe juu yao. Ndio sio kwamba Yona akaamua kuachana kabisa na masuala ya Mungu. Maana yake ni nini? Akaamua kutoka kwenye uwepo wa Mungu, akaamua kuyaacha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini nachotaka kusema wapendwa, kama napoweka msingi ya kwamba Mungu anapokuwa amekupa jukumu kwa ajili ya kazi yake, hakikisha unalifanya. Haijalishi kwamba jukumu liko katika sura gani, haijalishi kwamba mazingira yako kwenye hali gani, Haijalishi kwamba hali ikoje, kwa sababu unapoachana na uwepo wa Mungu, unapoachana na kile Mungu alichokuweka ndani yako, uwe na uhakika mambo yako hayatakuja kukaa sawa hata siku moja. Uwe na uhakika hakuna vitu ambavyo vitakaa sawa hata siku moja. Uwe na uhakika kiroho chako kitashuka. Uwe na uhakika lile kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yako litashuka. Biblia inasema ya kwamba kitendo cha Yona kuacha mapenzi na uwepo wa Mungu, Biblia inasema kwamba maisha yake yakawa sio yale maisha ambayo aliyaishi hapo mwanzo. Mwanzoni alikaa kwenye uwepo wa Mungu, lakini sasa anakaa chini ya meli. Mwanzoni alikuwa ni muombaji, lakini sasa anasinzia. Mwanzoni alikuwa ni mtu ambaye anajua Yesu ni Bwana, anaenda hekaluni, lakini sasa anaelekea Yafa. Maana yake kitendo cha yeye kusema Bwana sikuhitaji kwenye maisha yangu, Bwana sihitaji kutekeleza jukumu lako, Bwana kusudi lako mimi nasema kwamba ndio ilikuwa chanzo cha Yona kuanza kuporomoka, ilikuwa ni chanzo cha mambo ya Yona kuanza kuharibika, ilikuwa ni chanzo cha maisha ya Yona kuwa ni mabaya, ilikuwa ni chanzo cha huduma ya Yona kuwa tofauti. Na ndio maana nasema jioni ya leo ya kwamba Bwana akiweka kusudi ndani yako, hakikisha unasimama nalo katika jina la Yesu. Bwana akishakuita kwa ajili ya kazi yake, hakikisha unaifanya kazi yake, iwe ni nzuri iwe ni mbaya, simama na Bwana katika jina la Yesu. Hii haijalishi mambo yamekaaje, haijalishi una fedha, mwambie Bwana umeniita, lakini fedha siko nayo, naogopa kukaa na mbali na uwepo wako, naogopa kukaa mbali na neema yako, naogopa kukaa mbali na mapenzi yako, kwa sababu hali yangu haitakuwa kama ilivyokuwa, hali yangu itaharibika. Bwana nionekanie, Bwana nitendee, Bwana nikumbuke katika jina la Yesu, kuliko kuondoka. Kwa sababu unapozungumza mahali hapa tuko na watumishi wengi, Bwana aliachilia upako juu yao, lakini kwa sababu wametoka kwenye uwepo wa Mungu, sio hao tena, imebaki ni historia. Tuko na watumishi wa Mungu wengi, kwa sababu wamekaa nje ya mapenzi ya Mungu, upako umeshuka, wamebakiza maneno. Lakini jioni ya leo Bwana amenituma, rudi kwenye mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu, rudi kwenye kusudi la Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu unapokaa nje na mapenzi ya Mungu na uwepo wa Mungu, uwe na uhakika hali yako itakuwa ni mbaya. Sema amen kama unanielewa. Tulikuwa na waimbaji wengi, leo hawapo. Hawapo kwenye nafasi zao. Kwa nini? Kuna mazingira hawataki kwenda. Tulikuwa na wahubiri wengi, leo hawapo. Why? Kuna mazingira hawataki kwenda. Tulikuwa na watu wa sadaka wengi, leo hawapo. Kwa nini? Kuna mazingira hawataki kushiriki. Tulikuwa na wana maombi wengi, leo hii wamebaki Ikabodi, sio waombaji tena, kwa sababu wanampangia Mungu nini cha kuomba. Sikia nikueleze, huwezi kutoboa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akikuita, sema Bwana Yesu, mimi sijui, lakini simama na mimi, sema amina kama unanielewa. Hakikisha unabaki kwenye kile ambacho Mungu amekuitia, hata kama ni kupoteza uhai. Bora ukapoteza uhai ukiwa kwenye uwepo wa Mungu kuliko kupoteza uhai ukiwa unazini, kuliko kupoteza uhai ukiwa unalewa, kuliko kupoteza uhai ukiwa unasengenya, kuliko kupoteza uhai umemwacha Bwana, kwa sababu ni hatari kubwa. Na kanisa limefeli, kanisa liko kwenye giza, kwa sababu siku hizi watumishi wengi, Wakristo wengi wamebakiza maneno, historia zao ndio zinawabeba, lakini kimsingi hatuko kwenye mstari. Kimsingi tumemwacha Bwana. Kimsingi upako tuliokuwa nayo miaka ya 90 haupo tena. Wale Wakenya waliookoka hawapo tena. Wale haya mambo makubwa ambayo tuliona huko nyuma siku hizi hayatokei. Watu mpaka wanatengeneza miujiza, wanafeki miujiza ili waweze kuleta watu kwa Yesu. Hatuwezi kwenda namna hiyo, lazima turudi kwenye mstari. Sema amen kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kama ulikuwa kwenye maombi leo, tukitoka hapa nenda kaendelee kuomba katika jina la Yesu. Bwana akakuinue tena kupitia neno hili. Sisi kutembea namna hiyo kanisa. Ndio maana wagonjwa wa kiroho ni wengi. Watu wana upungufu wa kinga rohoni, ukilo. Halo, halo. Kanisa kuna watu 200, lakini muombaji ni mmoja.
Moja. Kanisa lipo mwaka mzima halina hata mkutano wa Injili. Kanisa lipo linasema Yesu ni Bwana, halina hata semina. Kanisa leo hayana hata wahubiri. Mchungaji akiondoka niabidi mchungaji aagize mtu kuja kuhubiri. Hali ni mbaya. Watumishi wengi wanatembea na mifuko wamebeba, utafikiri mashahidi wa Jehova. Kanisa limefeli. Watu wamekaa. Wewe unakuta watu wanabeba mifuko, wana mikoba mizuri, utafikiria ile ya wasimamizi wakuu wa kula wale ya namna hii, lakini kiroho hakipo, kiroho hakipo. Ukimwambia kuna pepo limeinuka, wanakuambia mtafute Robert. Wakiambia kuna mtu amezimia kutoka, mtafute Nabii Samueli. Sikia nikueleze, kila anaitwa Mkristo amelibeba jina la Bwana katika jina la Yesu. Kila anaitwa mwana wa Mungu kuna nguvu ndani yake katika jina la Yesu. Iwe saa 7 Bwana yuko pamoja na wewe, iwe saa 8 Bwana yuko pamoja na wewe. Lazima turudi katika mstari, lazima turudi kwenye uwepo wa Mungu. Maana yake ni nini? Hata kama kuna praise inaimba, tuanze kuona mapepo yanalipuka katika jina la Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Hata kama kwaya inaimba, tuanze kuona watu wanapokea katika jina la Yesu. Maana yake ni nini? Hata kama tulikuwa tunamwabudu, tunamtukuza Bwana, tuanze kuona network ya Mungu imekamata. Kwa nini? Watu wamerudi katika mstari. Maporomoko mengi ya kiimani, watu hawako kwenye uwepo wa Mungu. Yona basi kwamba akawa anashuka kile na kwenda leo. Alikuwa amekaa juu, akashuka pembezoni mwa merikebu. Akaona hata kwenye pembezo haikai, ngoja nirudi kwenye mizigo kabisa. Aliona hata hapa kwenye mizigo pia, akaenda chini na akalala na usingizi. Sasa uniambie, meli inapigwa mawimbi, wewe umelala. Huo ni uchawi, kasoro vitendea kazi. Sema amina kama unanielewa. Kanisa linayumba, wewe umesinzia, huo ni uchawi. Kanisa linalia, wewe umekuwa na maneno, huo ni uchawi. Rudi katika jina la Yesu Kristo. Rudi katika jina la Yesu Kristo. Rudi katika jina la Yesu. Bwana amenituma kwako ya kwamba ni wakati wa kurudi. Sema amina.
Amina.
Na kwa nini mambo yanatokea? Jambo la pili, unapoungana na watu ambao wameacha wito wao au makusudi yao, uwe na uhakika na wewe utakuwa kwenye changamoto kwa sababu yao. Ukiungana na watu ambao walishaachana na Mungu, ukiungana na watu ambao walishaishiwa, ukiconnect na watu ambao kimsingi mkono wa Mungu hauko juu yao, uwe na uhakika na utashiriki matatizo yao. Uwe na uhakika na utafeli kama walivyofeli wao. Uwe na uhakika na utakatikiwa kama walivyokatikiwa wao. Hii ina maana gani? Tunasema kwamba wale manahodha walipomkaribisha Yona kwenye merikebu, mkono wa Mungu ukawa juu ya manahodha. Maana yake nini? Adhabu ambayo Mungu alitaka kuiachilia kwa Yona iliposhuka, ilishuka kwa wote mpaka na chombo chao. Mpaka na chombo chao. Wanasema tuombeni, tuombeni. Kuna tatizo lazima tulishughulikie kwanza. Lakini hawajui. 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 Kwa nini? Wameconnect na watu ambao sio. Na ndio maana maisha haya unapokuwa unaishi kila wakati jifunze sana kuelewa kwa nini mwanzoni nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Je, ni kwa sababu nilianza urafiki na wewe, kwa sababu niliconnect na wewe mtumishi, au ni mimi mwenyewe? Lazima maisha uyahoji. Lazima ujitafiti, mtu mwenye akili timamu ujitafiti, kwa sababu haiwezekani ulikuwa unaamka saa 8 kuomba, haiwezekani ulikuwa saa 1 umeshafungua duka lako, haiwezekani ulikuwa ni mtu wa kutembelea watu, leo umefeli ghafla. Kwa sababu lazima ujiulize chanzo cha tatizo langu ni wapi? Kwa sababu inaweza kuwa mnaitana kuomba na wenye matatizo na wao wanaomba, kumbe hao tutakuwa tuwapigie kura tuamue. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Tuko pamoja wana wa Mungu. Unasema kwamba kuna Matatizo tunayaishi kimsingi sio ya kwetu. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya marafiki, na hauwezi kujua kwa sababu wakiwa wanaongea ni kama watu wenye akili, ni kama watu wanaokushauri, kumbe hao ndio chanzo cha anguko lako. Kuna watu unaweza ukaweka hata kwenye biashara zako, biashara zikasimama. Alafu nasema huyu ni shoga yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu na anasikia. Kuna wengine ni akina Yona, wakishaingia kwenye vyombo vyetu, uwe na uhakika lazima vyombo vitayumba. Sema amina kama unanielewa. Tuko pamoja. Kuna watu wengine waliingia hata kwenye vikundi vya praise and worship zikafa. Kuna watu waliingia kwenye vikundi vya maombi vikafa, na bado wamo wamebaki wenyewe, wengine wanaongea anabaki peke yake. Halo?
Amen.
Yaani wote aliwakuta wameamua kumwacha, lakini yupo pale anasema kwamba mtumishi wa Mungu, lakini Bwana ataleta wengine, wakati yeye ndio tatizo. Halo? Uwe na uhakika unapoungana na watu ambao wameacha mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika hata mambo yako yatakwama. Hebu angalia hapa. Yona alipoingia kwenye chombo tu, Biblia inasema kwamba vikaanza kuyumba na kupoteza mwelekeo. Biblia inasema kwamba hao watu walikuwa wamefanya safari hizi miaka nenda rudi. Hao watu walikuwa na uhakika wa safari zao. Hao watu walibeba shehena za kutosha kila siku na hawakupata shida. Lakini siku Yona ameingia tu kwenye chombo chake, Biblia inasema kwamba chombo kikaanza kuyumba, kikawa nusu ya kupasuka. Why? Kuna wrong person yuko ndani ya mashua. Kuna wrong person yuko ndani ya kanisa. Kuna wrong person yuko ndani ya kundi la maombi. Kuna wrong person yuko kwenye ndoa yako. Kuna wrong person yuko kwenye biashara yako. Na ndio maana biashara haitulii, ndio maana mji wako hautulii, ndio maana uchumi wako hautulii, ndio maana mambo yanafanya hayafanyi. Kwa sababu gani? Umeruhusu watu, na walipoingia ndani wakasababisha vitu vyako kupoteza mwelekeo, wakasababisha merikebu yako kupoteza mwelekeo, wakasababisha shida. Ni lazima tuwe makini, ni lazima tuongee. Biblia inasema ya kwamba Yona wakaanza kujiuliza, kwa nini tumepata hii shida? Tuanze kuchunguza, tuanze kuchunguza, tuanze kuchunguza. Jamaa kako chini, wanataabika hapa, kenyewe kamelala, wanahangaika hapa, kenyewe kamelala. Why? Kwa sababu wameruhusu mtu ambaye sio sahihi. Toka ulipoconnect na hao watu na maombi yamekata, umebaki mtu wa kukimbia wachawi tu na huko umeokoka. Halo? Unajua mtumishi wa Mungu, eneo lilokuwa lina wachawi sana. Mbona zamani kuna kao? Kuna watu tukianza kuomba tu, Baba katika jina Yesu, anapiga mbio utafikiri akaanguka. Ndio anashtuka, ikabodi. Sio kama mnaelewana wa Mungu. Ni lazima turudi kwenye mstari. Ni lazima tutambue. Kwa nini sikuwa hivi lakini leo niko hivi? Oh, zamani ukisimama watu hata hujaanza kuongea wanasema amen, watu wanafurahi. Ukisimama watu wanakupunga. Siku hizi ukisimama watu wanainama. Maanake wingu limetoka, uwepo wa Mungu umetoka. Hata Biblia yenyewe sasa hivi huna. Na wewe mwenyewe unashangaa Biblia yangu imepotelea wapi? Unawauliza watoto, hivi mlionionea Biblia yangu? Na watoto nao hawajui. Mama, si ulikuwa unaiweka pale, hujui, na unaona ni kawaida, na unasema basi mbele kwa mbele nitatumia ya simu. Kwisha. Ulikuwa huna madeni, sasa hivi uko kwenye boya. Sasa hivi uko sijui mara sijui black, mara sijui uko wapi. Hali ni mbaya, lakini hukuwa mtu wa hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu tunaporuhusu kwenye maisha.
Yetu. Kuna watu wengine si sumu ya maendeleo ya mtu. Nilisema mwanzoni, unapoconnect na mtu lazima mtu yule akupandishe katika jina la Yesu. Lazima yule mtu awe mchango kwenye maisha yako. Kama ni biashara, muongee biashara, utoke mahali ulipokuwa uende hatua nyingine. Sema amina kama unanielewa. Kama ulikuwa ni mtumishi wa Bwana, utoke kwenye level hii ya kuombea mapepo, uanze hata kufanya vipofu waanze kuona katika jina la Yesu. Kama wewe ulikuwa ni mwana maombi, unaomba mara moja, manake upandishe uanze kuomba hata mara tatu katika jina la Yesu. Haya ndio marafiki tunaohitaji kwenye maisha yetu. Maana hata ukitazama ulivyokuwa unasema toka nimeconnect na mtumishi wa Bwana, mimi sio yule tena, mimi ni mtu mwingine. Unapoangalia hali yako ilivyokuwa unasema umenisaidia mtu wa Mungu. Tunahitaji watu wa namna hiyo, lakini maisha yako leo ukiangalia sio yale, ni maisha tofauti. Why? Umewaruhusu akina Yona ambao wamekimbia mapenzi ya Mungu, wamekimbia makusudi ya Mungu, wamekimbia malengo ya, na hayo matatizo wamekuja nayo wameyafanya kuwa sehemu ya matatizo yako, na unahangaika, na tutakuombea mpaka utanyonyoka nywele. Halo, sema amen kama unanielewa. Umebaki mastori tu, unajua sisi enzi zetu zipi? Zipi? Rudi kwenye mstari, fukuza hao watu. Sema amina kama unanielewa. Leo tuna maombi ya kuporomosha watu hapa katika jina la Yesu. Na kama una mtu umemsefu hana maana, leo ukadelete. Andika kabisa yule mtu shetani namba 1 ndo msefu hivi. Sema amina. Yaani nataka watu wasio na mchango wote waandike shetani namba 1, shetani namba 2, shetani namba 3. Akikupiga tu ndo shetani, usipokee. Kwa sababu hao ndio wamekuwa chanzo cha wewe kuweko mahali ulipo. Ulikuwa ni mtoto mzuri, ulikuwa kinywa chako kizuri, ukiongea tunaiona hekima ya Mungu. Siku hizi unatukana utafikiri umejazwa Roho Mtakatifu. Hata kama nimeokoka ndio tusikwambie nimeokoka na miguu naenda, lazima nikuchambe. Umeishiwa wewe. Umeishiwa wewe. Sema amina kama unanielewa. Rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari. Rudi jiangalie kusudi la Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu ni kukutumia upate kuleta utukufu kwa ajili yake. Sema amina kama unanielewa. Mungu anahitaji kuturejesha tena. Kwa nini nikae nalia kwa just for somebody? Kwa nini nikae nateswa na mapepo kwa ajili ya mtu fulani? Hata kanisa linashangaa. Angalia Yona alipoingia tu hapa, vyombo vikakosa mwelekeo. Wakasema hii sio kawaida yetu. Ndio, sio kawaida yetu, lakini shida mmeruhusu watu wasio. Wewe unagombana na mume wako usiku kucha, unalia, mwenzio kalala. Biashara zako zinazidi kufa, mwenzio kalala. Mambo yako hayaendi, mwenzio kalala. Watu wanazidi kuchukia, mwenzio kalala. Kwa nini? Kwa sababu hana maumivu na matokeo, maana hayo ni maisha yake. Lazima tubadilike. Sema amina kama unanielewa. Angalia jambo la pili. Walipomkaribisha Yona tu, wakaanza kuachana na mambo yao ya msingi ambayo yangeweza kuwasaidia. Maana yake nini? Biblia inasema kwamba walipomkaribisha Yona kwenye maisha yao, walipomkaribisha Yona kwenye ile merikebu, walipomkaribisha Yona kwenye ile safari, angalia Biblia inasema hivi, baada ya dhoruba kutokea, ikabidi shehena ambazo walikuwa wamehemea upande wa pili, ambazo walikuwa wanakwenda kuuza ili ziwapatie faida, wakaanza kuzitupa baharini. Lakini chanzo ni Yona. Hao wamewekeza fedha ili wakapate faida upande wa pili, lakini kwa sababu wameconnect na wrong person, kinachotokea sasa, huyu mtu ameleta sumu, huyu mtu ameleta kwenye dhoruba. Sasa vitu ambavyo vingewapa faida wakaanza kuvitupa baharini. Vitu ambavyo vingewajenga wakaanza kuvitupa baharini. Vitu ambavyo vingesaidia watoto wao wakaanza kuvitupa baharini. Vitu ambavyo wangeuza wakajenga nyumba wakaanza kutupa baharini. Vitu ambavyo wangesema hawa ni Watu waliobarikiwa, wafanyabiashara waliobarikiwa, wakaanza kutupa baharini. Maanake mambo yakawa magumu. But what is the problem? Jonah. Watu unakaribisha mtu, kuna mambo ya msingi yanaanza kufa kwenye maisha yako. Ndio maana nimesema mwanzoni, ulikuwa unaomba, maombi yamekufa, vitu ambavyo vingekusaidia kupita kwenye changamoto unazozipitia, ungesema na Bwana, ungezungumza na Bwana, lakini huna maombi, umeshayatupa, hayana msingi tena. Biblia yenyewe neno hujui neno, umebakiza tu. Kuna mahali Biblia inasema mahali gani Bwana umeshaisha. Hivyo vitu vingekusaidia, maana ulituma neno lipata kuwaponya, neno lenyewe huna, vingekusaidia. Unasema kwamba maana yake wakakaribisha umaskini. Sio kila umaskini ni kwa sababu Mungu amekupangia kuwa maskini, wengine ni ujinga wetu. Kuna watu wa maana ulikuwa nao, mlikuwa mkikutana, mnatengeneza mambo, mnaweza hata kukopeshana fedha, mnaweza hata kutembeleana, mnaweza hata kutiana moyo. Leo wote wamekuacha, umewapoteza, umeungana na mashankupe, hayawezi kusaidia jambo lolote. Ulikuwa unawahi kanisani saa 8, sasa hivi unakuja saa 11. Kwisha. Vitu vya msingi umeviacha. Umebaki kuna kagua tu. Fulani alipokuwa anaimba sauti yake ni kama sijaielewa ipi. Alipoimba alipanda juu sana, lakini ipi? Wewe ya kwako ipande. Sisi enzi zetu kwa tukiimba tunapanda juu. Imba basi tuone. Sauti yetu imekwenda na konyagi. Halo. Halo. Sura yako sio hiyo. Sura yako umeshaitupa. Kuna watu mmezeeka kwa sababu ya matatizo ya kusababisha. Mbaki kuna wauliza, tunaona hapa pana washa hivi pamekaaje? Mwambie wazi pamejikunja. Halo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ni wakati wa kurudi kwa Bwana. Sema amina. Ni wakati wa kutengana na watu wasiofaa, kwa sababu haya tulionayo wakati mwingine mtumishi wa Mungu ni tumesababishiwa. Hata hawa watumishi, sio kila mtumishi wa kuungana naye. Kuna watumishi ukikutana nao wanaongelea matatizo asubuhi mpaka jioni. Hawezi kuambia hata tuombe, hawezi kuambia piga chini. Katika maisha haya kuna watu watakuwa unasalimiana tu, haleluya mpendwa, mwacha aende na koti lake. Lakini kuna mwingine kwambia mpendwa, simama tuyajenge kidogo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa sababu kuna watu ukiwaruhusu, nataka nikueleze, hata hicho kidogo ulicho nacho, unapocha Bwana anasema linda sana hicho ulichobakiza na chenyewe utapita nacho. Ni akina Yona. Ni roho za akina Yona hizo. Ulikuwa ofisini watu wanakuamini, ukajitaki na watu, sasa hivi huaminiki ofisini, unazidi kupata kuporomoka kila siku. Unazidi, alafu unasema kwamba kuna roho ya kushushwa hapa. Watu wananiroga. Hapana, umejiroga wewe mwenyewe. Mchawi wako ni huyo unaishinda naye, huyo unazula naye, huyo huyo ambaye mnakaa mnaongea mambo ya hovyo yasiyokuwa na maana. Maana Biblia inasema kwamba maongezi mabaya huharibu tabia njema. Tabia yako imeharibika na watu hawana imani na wewe tena. Ndio maana huolewi. Utajisugua karibu mno. Mzee atakuja atakupaka mafuta hapo, ukiondoka kama unakuona hivi baadaye unapotea. Nini? Umetagi na watu wasiofaa. Ndio maana Yohana nani Paulo anasema hivi, lazima twende tukatengwe pamoja nao. Tengwa kule, mimi ni taifa teule la Mungu, sema amina. Lazima watu wanielewe. Wakiniona wasema, ah, nabii wa Bwana yule anakuja katika jina la Yesu. Wakikuona wanasema, ah, tumemwona nabii wa Bwana. Leo Mungu yuko mahali hapa, kitawaka katika jina la Yesu. Leo kanisa yuko mahali hapa, kitawaka katika jina la Yesu. Leo fulani yuko mahali hapa, tutamuona Bwana katika jina la Yesu. Kwa sababu watu wakikuona wanaona ni wakati wa kupokea, sio wakati wa kupoteza. Sema amina kama unanielewa. Biblia inasema kwamba sio tu kwamba mambo yao yalikosa uelekeo, lakini mambo yao ya msingi pia waliyapoteza. Angalia, unapoconnect na watu, sio tu utapoteza mambo ya msingi, utajikuta wewe Unapopambana, huyu rafiki yake yeye hapambani kwa ajili yako. Wewe unapolia, rafiki yako yeye anacheka. Wewe unapohangaika na kanyago na wachawi, yeye anakwambia wewe nikakuonyesha mganga wa kienyeji. Biblia inasema ya kwamba kipindi hawa wanahangaika, wanasema jamani, hebu kila mmoja aombe kwa Mungu wake, jamani, hebu tufanye hivi. Yaani watu wanatapatapa, wengine jamani, kwa sisi tunaomba, wengine mtupe hizo mani, hiyo mizigo. Sasa watu wanajua tumetumia pesa za kutosha, hakikisheni mashua inakuwa nyepesi. Jamaa hata kusema kwamba jamani, kweli bwana, na mimi angalau nishika hata ni nini tu, hakuna. Biblia inasema kwamba yeye amelala, yeye amelala. Sio kama nielewa. Ndio maana siku moja niliwaambia watu hivi, unakuwa na rafiki toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025, sasa tunamaliza, hajawahi kukununulia hata soda ya 600. Alafu nasema huyu ni mwanangu sana, huyu ni shoga yangu, lake langu, langu lake. Kwa alipo. Sikia, hawa watu wanahangaikia, katibu, wanahangaika watu, lakini rafiki zako wamelala. Unatabika na magonjwa, hakuna hata shoga yako anayekuja kukuangalia. Unanyanyaswa, hakuna hata shoga yako anayekutia moyo. Unadaiwa madeni, hakuna rafiki yako anasema kwamba hata kama sina fedha, ngoja nikupe hata robo ya kile ulichodai. Haipo. Una harusi, wanakuchangia watu wengine, wale watu wako karibu hawako pamoja nawe, alafu bado anasema kwamba huyu ndiye mtu. Sikia nikueleze, unapotabika wale walio upande wako lazima waungane na wewe katika jina la Yesu. Unapokuwa na jambo pale, unasikia nikueleze, unapokuwa na jambo, unapokuwa unapita, hakikisha walio karibu wako hao ndio watu wa kwanza kuwa na wewe. Lakini ukiona mtu unapita, ukiona mtu unahangaika, ukiona mtu unamlilia Bwana, unafunga siku 30, yeye hajafunga hata siku moja, haijalishi anaongea vipi, piga chini hiyo hakufai katika jina la Yesu. Hao ni watu ambao hawakuwazii mema hata kidogo, kwa sababu urafiki ni huu. Nikilia, oh, njoo pale, sikia, unakuja unanitia moyo, unakuja unanisaidia, unakuja unanijenga. Hata kama huna fedha, uwepo wako na uhitaji katika jina la Yesu. Kama nina kitu naumia nacho, oh, nipigie hata simu, niombee katika jina la Yesu. Huo ndio urafiki. Lakini napita, badala ya kwamba uhangaike, wewe unazidi kunenepa. Biblia inasema kwamba ikabidi washtukiane, sema sisi tunahangaika hapo, huyu jamaa mbona hata hashtuki? Kwa sababu gani? Kanisa tunapita, tumetangaza maombi ya kuliponya kanisa, watu wanakula mamiogo, tunakutana nao barabarani. Huyo sio muumini. Hao ndio wachawi wa kwanza baba. Huwezi kutangaza maombi ya kanisa afu watu basi kwamba hata ni nao wenyewe waovu walipofikia wakati wa toba, basi kwamba sio kwamba hawakula tu, mpaka mbwa zao. Au mnasomaje nyie? Mpaka mifugo haikula, wakajua hili ni jambo kila mmoja lazima ashughulike nalo ili Bwana atende. Sisi tunatangaza maombi hapa, watu hawaji kwenye maombi. Alafu unakuja Jumapili na sauti nzito, haleluya Bwana. Wewe unatuchanganya hapa. Hali ni mbaya, mashua inayumba, wewe umelala. Why? Why? Lazima tuungane, lazima tushikamane na kanisa la Mungu. Ndio maana limeshindwa kuwa na nguvu. Wakisikia huyu anapita huko, watu wanashangilia, acha hangaike. Wakiani wako tayari waone watu CAG inafungwa, mtumishi wa Bwana anarudi Maswa, yani wanasherehekea kabisa kwamba hawawezi kusema mwenzetu anapita, tuungane naye, tukalie pamoja naye, tukagae pamoja. Hawako tayari, wanasema kwamba mpaka afunge, na haitafungwa katika jina la Yesu, haitafungwa katika jina la Yesu. Maana sio ninyi mlioniita, bali ni Bwana ameniita. Sema amina kama unanielewa. Tunasema kwamba walihangaika wakaiokoa mashua yao. Lazima kanisa lifike sehemu liwe na umoja, lazima huduma ziungane, lazima tushikamane, kwa sababu giza ni kali. Kuna wakati mtu unapita kwenye mazito, huwezi kuomba, unabaki ni kulia, unabaki ni kuteseka. Nani atakubeba kipindi hicho? Nani atahangaika naye kipindi hicho?
Ni yule uliyemwita ni rafiki yako, ni yule uliyemwita ni mtumishi mwenzio. Huo ndio wakati wa kujua nani yuko upande wako. Biblia inasema ya kwamba hawa Yona hakuungana nao. Madhara ya kuconnect na watu ambao hawezi kukusaidia. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Soma vifungu pale utaviona. Sasa hizo ni point ambazo nilikuwa nakupa. Angalia kitu kingine hapa. Kwa kuwa ni ngumu kujua mapenzi ya Mungu kwamba huyu ni rafiki kweli au sio rafiki, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua. Nina kanuni hii, huwa nampenda sana mbwa. Juzi nilikuwa nyumbani pale nikatupa nyama fulani, kuna mbwa alikuwa anapita, nilipotupa yule mbwa hakuila ile nyama, alipofika alinusa. Tuko pamoja? Alipoinusa ndo akaikamata akaondoka nayo. Hiyo ni formula ya maisha. Kabla hauja connect na mtu, jitahidi kumjua mtu. Narudia tena, kabla haujaingia kwenye maisha na mtu, jenga tabia ya kumfahamu huyo mtu. Ndio hii kanuni ya mbwa. Nusa chakula kabla hujakila, kwa sababu wengine ni sumu. Kuna vyakula haviliki. Kuna mbwa unaweza kumpa chakula hiki akashindwa kukinusa, akinusa tu anaacha kukila. Nasema hauli, utajua mwenyewe, bora akafie mbele, lakini hawezi kula hicho chakula. Sijui kama ulishawahi kuona. Unakaitia kapaka kanakuja, unakarushia ugali na mlenda, kakinusa kanatikisa kichwa kanaondoka. Nasema hauli, utajua mwenyewe. Kanasema bora nikasake panya kule mjini kuliko kule kichwa. Hello. Sijui kama mnanielewa. Jifunze kumjua mtu kabla hujamweka maishani mwako. Sema amina. Sio tu kwa sababu umekuja mtu anaongea maneno mengi, huyu mtu ananifaa, huyu mtu ana, kuna wengine ni sumu. Biblia inasema ya kwamba ukisoma hapa utaona kuna kitu cha ajabu sana. Baada ya dhoruba yote, baada ya mateso yote, Biblia inasema ya kwamba wakataka kumjua wewe ni nani. Wameshapoteza mizigo, wameshapoteza fedha, wameshaingia hasara, eti ndio wanataka kujua wewe ni nani, ni kabila gani, umetoka wapi. No. Kanuni ya maisha, ningekuwa mimi ndo naandika hiki Biblia hii ya kufahamia, tungeanza nalo mwanzo. Halo, kwamba kabla sijakujua Mongi wewe ni nani, kabla sijakwambia njoo kwenye Maisha na Viwango, kabla sijakwambia njoo Kanunu Classic Wear, kabla sijakwambia chukua gari yangu uende nayo mjini, kabla sijakwambia kwamba wewe utakuwa fundi mitambo wangu, lazima nikujue wewe ni nani, unafanya nini, ni ukoo gani, kiroho chako kikoje, mazingira yako yakoje, maisha yako yakoje. Hiyo sio kwa sababu na kudharau, hapana, ni kwa ajili ya usalama wangu katika jina la Yesu, kwa sababu si kila king'aacho ni dhahabu. Learn to know people before hujawaleta kwenye maisha yako. Hey. Jifunze sana hilo. Au unajua nimekutana na mkaka fulani hivi. Aliponikuta tu akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Ni kama namjua Mungu. Kwa hiyo hata kama hajasimama sana, mtumishi wa Mungu nafikiri nitamfundisha wokovu. Siku mbili tunakuona ni tumbo ile hapo. Namna hii. Mwenzetu vipi? Shetani alijiinua. Namna hii. Hey, shetani kajiinua tena wapi wakati ulisema huyu ni kama ana wokovu kidogo? Yaani mimi mwenyewe sikujua kabisa, yaani kweli nimeamini shetani yupo. Ndio mnaanza kukimbizana sasa. Matumizi jamani huko mbio tu. Twende ustawi wa jamii ndio kila siku umebebelea mtoto ananing'iniza miguu tu. Bwana namna hii. Ni nini tunaenda ustawi wa jamii, tuliambiwa turudi kesho saa 2. Mwako unahangaika, hilo sio huba tena. Hii imeshakuwa dhoruba tena. Lakini kama ungelijua neno hili ya kwamba unahitaji Chakula kabla ya kukila, usingefikia huko dadangu, katika jina la Yesu. Laiti ungelijua kutaka kumjua mtu mapema, usingefikia huko. Ungeona kwanza ukamwambia, umekuja kwenye kikundi chetu cha praise, kabla hujaanza kuongoza, hebu tulia kwanza, tuangalie tunavyokwenda, tuna nyakati za maombi, tuko tunapita namna hii, wakati ni wakati wa kumpima mtu. Sema amina kama unanielewa. Kabla haijalishi hata kama ni kanunu, leo nikaja sieji hapa, lazima msipime kila roho katika jina la Yesu. Lazima. Kwa sababu huwezi kujua amekuja na manini huko. Nasemaga baba aliniachiaga hii kanisa. Huwa napenda sana kutoa mfano. Siku moja nimekuja hapa, mzee ameniachia bwana. Mwanangu, na kuacha wazee wa kanisa, naenda zangu Maswa, nikamwangalia kaka yangu kidogo afya yake, nikasema amina baba. He, nimeachiwa tu hapa. Kesho yake nakuta nabii amekuja asubuhi hapa. Saa 12 asubuhi. Eti Bwana akamsemesha, tung'oe hii madhabahu. Imeng'olewa. Nikamuuliza Jacob, mambo gani haya? Sasa kama Bwana alisema mimi ni nani? Wewe! Tukaanza kupambana wazee wangu, wanafahamu wazee. Jamani, turudisheni madhabahu. Mzee kabla hajafika, mzee ameingia gharama. Jinga mmoja tu ametoka kula akaja kuinua madhabahu hapa. Eti kwa jina la Bwana. Hapana. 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 Lazima msipime kila roho. Sema hata kama unanielewa. Lazima mjue mtu kabla hujamweka kwenye maisha. Wapendwa, hata katika hizi madhabahu, kama usimwachie mtu madhabahu tu kwa sababu anasema yeye ni mtumishi wa Mungu. Hakikisha unajiridhisha kwanza. Hakikisha unajua kwanza maisha yake, unajua kiroho chake, kwa sababu kinachotoka mahali hapa ndicho chakula cha kuwakuza watoto. Unamwachia. Huwezi. Huwezi. Mtoto anakuja kwenye kundi la maombi. Kwa sababu tunaona leo ameomba kweli kijana, kwani tusimpe mwenyekiti wa maombi? Kumbe ni roho imetumwa kuangamiza hiyo huduma. Mwambie mpendwa, tunajua unaomba sana kuliko uliotukuta, lakini tulia kwanza. Amen. Nimefika kwenye kile kikundi cha maombi, hawaachilii moto. Tuache hivyo hivyo, umetukuta hivyo hivyo. Wewe tuache hivyo hivyo. Hiyo staili ndio imetufanya sisi tuendelee katika jina la Yesu. Tukuangalie kwanza, tukupime kwanza, tukuchunguze kwanza. Wewe ni wa wapi, unafanya nini? Tukijiridhisha, tutakukaribisha kwenye msafara katika jina la Yesu. Kwa sababu tunajua tulikotoka, tunajua maisha yetu, tunajua mateso ambayo tumeyapitia, tunajua mahangaiko tuliyopitia kabla hatujatupa vyombo vyetu vitakavyotusaidia. Acha tukuchunguze kwanza. Lakini kwa sababu ya papara, ndio maana huduma zetu nyingi zimepigwa. Sema amina kama unanielewa. Tuko pamoja watu wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujifunze kufanya maamuzi magumu. Ukishagundua kwamba hili ni tatizo, learn to make direct decisions. Kwa sababu iko hivi. Biblia inasema ya kwamba walipopiga kura wakagundua kuwa ni nani? Ni Yona, si ndio? Walipogundua kuwa ni Yona, Biblia inasema hivi, wakaenda kusema naye. Yona akawapa jibu, jamani, chanzo ni mimi, kwa hiyo fanyeni hivi, nibebeni mnitupe. Walimtupa? Hawakumtupa. Basi wakaanza tena kupambana kuiokoa merikebu, wakati mtu ameshawaambia nitupeni. Unajua na Yona naye wanajiuliza. Unajua kuna watu wengine matatizo. Wewe unajijua kwamba wewe ndio tatizo. Yaani mpaka tukubebe tena tukutupe. Kwa nini wewe usijitupe? Hello? Sema amina kama unanielewa. Kwa nini usijitupe? Eti nitupeni kajamaa kamelala pale. Mimi ndio tatizo, nitupeni. Hii. Biblia inasema kwamba hawakumtupa, eti wakaanza kwenda kwa Mungu Baba, tunaomba tuhurumie kwa ajili ya damu isiyokuwa na hatia. Hii tumeshatupa mizigo, tumeshakamata tupa baharini. Wanasema kwamba wakaanza kuchakata. Sikia, ukishagundua kwamba tatizo ni hili, haijalishi ndio mtoaji kanisani, haijalishi ndio alijenga kanisa, haijalishi ndio alifanya nini, lazima umwambie Baba, Tumejua unatusumbua. Kuanzia leo uzee wa kanisa simama kwanza katika jina la Yesu. Kuanzia leo uimbaji simama kwanza katika jina la Yesu. Kuanzia leo utumishi simama kwanza katika jina la Yesu. Haijalishi ulifanya mambo gani, haijalishi una mchango kiasi gani, haijalishi Shinyanga imeijua CAG kupitia wewe, lakini wakati ni huu, simama kwanza katika jina la Yesu. Maana tunajua tumefika hapa kwa sababu ya hali yako. Maisha yako ni machafu, kauli zako ni mbaya, hauna Mungu, hauna maombi, hauna hili. Tumegundua tunayoyapitia leo ni kwa sababu yako. Tunakuomba tulia kwanza, kanisa litakapokaa sawa tutakurejesha katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Lazima tuwatupe. Lazima. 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 Kwa kila mkifika hapa maiki hazipo. Bado mnalea tu. Siku moja mtakuta mpaka mixer na drums hazipo. Biblia inasema kwamba walipomtupa tu baharini, nini kilitokea? Mashua ikatulia. Bahari ikafanyaje? Ikatulia. Si ndio wana wa Mungu? Lazima ujifunze kufanya maamuzi magumu. Sasa nitafanyaje nikimrudisha nyumbani wazazi wataniona? Angalia yale unayopitia. Angalia hasara ulizozingia. Angalia hali yako jinsi ya kiroho ilivyokuwa duni. Angalia jinsi ambavyo uwepo wa Mungu umekuacha just kwa sababu yake. Angalia udhalilishaji, angalia aibu ulionayo, angalia mateso unayoyapitia. Lazima ufanye maamuzi magumu. Biblia inasema ya kwamba walipomtupa, Biblia inasema kwamba wakamshukuru Mungu kwa sababu aliwatoa kwenye ile hatari. Ukisoma mstari ule wa 15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Sema amen. Watu wale wakamwogopa Bwana wao, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Lakini mpaka pale walipomtupa Yona, mpaka pale walipomtupa Yona. Kuna watu wanajua sana ninachokizungumza mahali hapa, kwa sababu wanajua wanayoyapitia, wanajua hali yao imekuwa hapo kwa sababu gani, lakini wanashindwa kufanya maamuzi. Sometimes make tough decisions. Watu wanaweza sikuelewe leo, lakini watakuja kuelewa baadaye. Tatizo tunataka kuwafurahisha watu baada ya kumfurahisha Mungu. Mungu mwenyewe atajua atakavyomsaidia. Biblia inasema kwamba alipomtupa yeye Mungu alifanyaje? Aliandaa samaki wa kummeza. Ndio tutaanzia hapo kesho. Hoja yangu ni rudi kwenye mstari kwa kuyazingatia haya niliyoyasema. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mpendwa, naomba uwe na uchungu sana, kwa sababu yawezekana unavyoishi leo, yawezekana hukukusudiwa kuwa hivyo. Hukukusudiwa kuwa hivyo. It's because you allowed things into your life, vitu ambavyo vinaendelea kudestroy maisha yako, vitu ambavyo vinaendelea kulitesa kanisa. You got to make tough decisions. Wakati mwingine utafanya maamuzi, utahangaika siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, lakini ujue kwamba Mungu ni mwaminifu. Ujue Mungu ni mwaminifu. Ujue Mungu ni mwaminifu. Lazima turudi kwenye nafasi. Tunapozungumzia kuliponya kanisa, lazima kila mtu arudi kwenye nafasi. Tunapolizungumzia kuliponya kanisa, mpendwa, lazima kila mmoja ahakikishe anajicheki. Watu gani nimeruhusu kwenye maisha yangu na wamekuwa chanzo cha maumivu cha huduma hii. Wamekuwa ni chanzo cha kufeli kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu. Ni aina gani watu ambao nimewaruhusu kwenye maisha yangu? Lazima. Mbona zamani nilikuwa nikisikia mambo ya Mungu, niko tayari hata kulipa fedha kwenda hata Dar es Salaam kusikiliza neno, lakini leo nasikia neno la Mungu linapigwa tu mtaa wa pili, roho yangu imekufa, haina hamu ya kwenda kwenye mahali pale. Maana kuna vitu umeviruhusu kwenye maisha yako na vimekuweka kwenye Ukatoboa, huwezi ukafika, huwezi ukafika. Yona alipaona kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini aliingiza hasara kubwa kwenye maisha ya watu. Lazima tuikatae roho ya Yona. Sema amina. Tumwabudu Mungu tukaingia kwenye prayer. Tumwabudu Mungu tukaingia kwenye prayer. Naomba tunapokuwa tukiabudu, jaribu kujichunguza kwenye maisha yako. Jichunguze kwenye maisha yako. Jichunguze kwamba ni vitu gani nahitaji kuviacha. Vitu gani nahitaji kuviacha. Ndio, tuendelee.
Kijito cha utakaso ni